Okay, assalamu alaikum. Leo tena sijui kama itahairika au vipi. Vipi kiongozi, unaonaje hali halisi ya leo kuja tena kushuti? Maana tulikuja mara ya kwanza ikahairika. Hii ni mara ya pili tumekuja na hali ya hewa sio nzuri sana, lakini tunataka kujitolea kushuti kutokana na hili jambo letu, tunataka limalize ili tuweze kuzindua albamu yetu. Vipi wewe Ustaz Ibrahim?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ibrahim Al-Nasr maarufu Bina, ni mwanafunzi wa Madrasatul Qadiria.
Naam.
Leo tumekuja tena hapa katika sehemu ambayo tunataka tufanye tukio letu la video, ila hali ya hewa mpaka sasa hivi kusema la ukweli inaruhusu, na tunamuomba Mungu atujalie hali ya hewa hivi hivi hivi, tulifanye jambo letu kwa salama na amani, tumalize kazi yetu ya leo hii.
Amina inshallah. Wewe unaonaje labda hii kasida ambayo inataka kushutiwa? Maana naona kila mtu amevaa kanzu yake. Kiukweli watu wamependeza, lakini wewe unaonaje hii kasida inataka kushutiwa ina nia na madhumuni gani? Maana unaona kila mtu kavaa kivyake labda.
Naam, kusema la ukweli kasida mara hii muundo ambao unahitaji kutolewa ni muundo mzuri sana, haujawahi kufanyika hata siku moja katika video zetu za kasida. Ndio maana ukaona kila kijana Kadiria kavaa kanzu yake, huyu kavaa kofia yake. Hatujataka kuvaa kanzu sare kutokana na hii kasida, muundo ambao tunavyotaka kuutoa.
Sasa tunashukuru.
Inshallah.
Vile vile tumekutana na mwenye hili jambo lake, mwenye video yake leo ndo tupo naye na tumeonana naye na tunataka atupe maneno mawili matatu kwa mashabiki zake, maana kakaa kipindi kirefu mashabiki bila kumsikia, kusikia ladha za Mwalimu Juma. Kwa hiyo tunataka awambie ili awape moyo kitu gani kinakuja baada ya miezi miwili hapo mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama mlivyotambulishwa leo ni muda mkubwa tumekaa kimya, hatujatoa kazi. Kazi zipo lakini watu wanasubiria album. Mara nyingi watu wengi wamekuwa katika mitandao wakituulizia lini tutatoa kazi, mbona Kadiria mpo kimya? Kwa hiyo kazi hii sio ya kwangu mimi, ni ya Kadiria. Kwa hiyo tunaomba washabiki wote na wapenzi wa kaswida wajiandae kupokea albamu yetu mpya, na hapa tupo katika maandalizi, na kama tunavyoona watu wapo kwenye maandalizi wanajiandaa kwa ajili ya kushuti albamu yetu hii.
Nadhani mtakuwa mmesikia wapenzi wa Mwalimu Juma na wapenzi wa Almadrasatul Qadiria. Neno moja kwa wapenzi wako.
Wasiache kutufuatilia, tupo kwa sasa. Tumeona mara nyingi CD zinakuwa zinatolewa kopi sana. Mara nyingi tunapotoa CD watu zinakuwa zinawafikia watu wachache CD. Kwa hiyo sasa hivi tumefungua channel mbalimbali za YouTube, account za YouTube. Kwa hiyo watufuatilie katika account zetu. Tunazo hapa account moja inaitwa Juma Faki, kuna account ya Faki Mbaru, kuna channel nyingine ya Akazi Studio, pia kuna G Video Production. Zote hizo ni channel zetu Kadiria. Kuna Ibrahim Banka, zipo channel nyingi za Kadiria. Kwa hiyo inshallah sasa hivi watu watufuatilie huko, Rashid Zungu. Kwa hiyo sasa hivi tumejaribu kugeuza ule upepo kutoka kwenye CD na sasa hivi tunaenda kimataifa, tunazipeleka kasida katika YouTube. Kwa hiyo watu wakiona kimya waingie YouTube tu wa search, basi watazipata kasida zetu.
Tunashukuru. Nadhani mtakuwa mmesikia kuhusu huyu ndo Ustaz Rashid wa Almadrasatul Qadiria ya Amani mjini Zanzibar. Nadhani na yeye atakuwa na maneno yake kwa ajili yenu nyinyi washabiki, maana nahisi mmekaa kipindi kirefu hamjamsikia kushuti video za album, anaachia tu kasida moja moja kwenye album ya Kadiria. Tunajua kama karudi Kadiria, lakini hatujawahi kumuona katika album ya Kadiria, watu wakapata ushahidi kama tayari mwalimu wetu Rashid amerudi Almadrasatul Qadiria. Tunaomba uzungumze na wapenzi wako ili waweze kujua kwamba vipi tayari we kijana wetu umerudi au ndo maneno tu ya mitandao.
Mimi nadhani kila mtu anashuhudia hilo jambo kwamba mimi nimerudi na kazi zinaendelea. Sisi kazi tunaendeleza kama alivyosema Mama Samia kwamba kazi iendelee, na Kadiria kazi yetu inaendelea. Tulikaa kimya kwa sababu kutokana na mambo ya soko tu la kaswida, lakini sasa hivi mambo tunaendelea kama kawaida.
Tunashukuru kwa neno moja kwa mashabiki zako.
Tunaomba mfuatilie kazi zetu ambazo hasa tunataka kutoa hizi mpya. Kuna ujumbe mizuri tu kwa ajili ya harusi na mambo mengine. Kwa hiyo msiache kufuatilia kazi zetu za Kadiria. Kazi zetu ni ubora zaidi katika kuimba pamoja na mashairi, yani na kila kitu ambacho unakijua. Nadhani watu wanajua, si wageni katika masala haya. Kwa hiyo mnatuelewa zaidi ni kutufuatilia tu katika mambo mbalimbali, kwenye CD, kwenye channel zetu tunapatikana, kazi zote zipo.
Tunashukuru. Neno la Mwalimu Rashid zaidi ni kuwafuatilia tu. Tunatoka hapa tunaenda moja kwa moja mpaka kwa meneja mfungaji vilemba maarufu Zanzibar, wanamuita Sulei. Twenzetu tumuone, tumsikilize na maneno yake ambayo anaongea, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anategemewa sana hapa Kadiria. Vipi kiongozi?
Safi, alhamdulillah.
Kwema?
Nashukuru Allah.
Naona unawajibika na kijana wetu hapo. Vipi kuhusu, naona unampendezesha pendezesha kidogo, vipi anaenda wapi kijana?
Muhimu kupendeza katika video.
Sawa sawa.
Kwa sababu video inaonekana sehemu mbali sana. Kwa hiyo lazima tuwapendezeshe vijana ili video yetu ipate kupendeza zaidi.
Na mashabiki nje wanauliza, na Kadiria wanakuwa wanafunga wapi vilemba? Mbona wanapendeza sana, wanachukuliwa na Waarabu vipi? Hebu leo tunataka uondoshee haya maneno, uambie ukweli, yani unamaanisha kama hichi kipaji wewe umeshushiwa na Mungu na upo hapa hapa Zanzibar, na tunataka yani uwaelezee kiufupi kwa umakini.
Kwa kweli hakuna Mwarabu yote ambaye anatoka nje kuja kufunga kilemba. Mwarabu ni mie mie tu wa Zanzibari hapa, Mwarabu wa Kipemba. Kwa hiyo napenda Wazanzibari kuambia kama kwa yoyote anahitaji kufungua kilemba akapendeza, mie nipo kwa ajili yao. Kwa hiyo nakaribisha sana maharusi na sherehe zozote zile, mimi nafunga vilemba. Kwa hiyo karibuni sana.
Ofisi yako inapatikana, kwa sababu unaweza ukasema unakaribisha na nini, lakini ofisi yako hujazungumza wapi ilipo, namba za simu pia hujawatajia kwa ajili ya mambo mengine zaidi.
Mimi ofisi yangu iko pale pale chuoni Kadiria. Kwa hiyo ukija Kadiria basi mimi utanipata. Na nambari yangu ya simu ni 0778 88 45 88.
Tunashukuru. Tunatoka moja kwa moja kwa kiongozi wetu ambaye ni mfungaji vilemba maarufu Zanzibar, wanamuita Beka Hamadi, kwa jina jingine Sulei. Anategemewa sana Kadiria, tunampenda na anatupenda pia. Tunaenda moja moja kwa rais wa chuo chetu cha Almadrasatul Qadiria, amekaa pembeni kuangalia vijana wake kitu gani wanataka kukifanya usiku jioni ya leo au muda huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, rais wa Almadrasatul Qadiria.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona umepumzika, unaangalia vijana wako kitu gani wanachotaka kukifanya. Maana kipindi kirefu jamii haijaona albamu uko nje, maneno yamekuwa ni mengi, utakapopita unaambiwa Kadiria washaisha sasa hivi hawana kitu, kazi kupiga miziki tu na nini na vitu kama hivyo. Wewe kama rais au kama kiongozi wa jamhuri wa haya mambo ya tasnia ya kasida, unawazungumziaje vijana huko nje?
Aya, sasa ikiwa kama mimi ni kiongozi wa Almadrasatul Qadiria, sema kwamba jambo lolote lile linakuwa halina haraka, kwa sababu ni kweli muda mrefu tumekaa kwamba sisi hatujatoa kazi, na kuna sababu nyingi tu, lakini mojawapo ni kuharibika kwa hii tathnia, kwa sababu tathnia imeingiliwa na watu wengi na imeingiliwa na watu ambao walikuwa hawaijui hii tathnia yenyewe ilivyo. Sababu ukizungumzia suala la mashairi, basi ili uwe mshairi kuna mambo yake. Ukizungumzia suala la mahadhi ama sauti, vile vile kuna utaratibu wake. Kila kitu kina utaratibu wake. Sasa imekuwa watu hawajui ule utaratibu. Sasa ni kwamba yani sasa hivi unatoa watu wanasema ni kasida, lakini sio kasida, ni nyimbo. Kitu ambacho kilichokuwa kimetupelekea kukaa muda mrefu kwamba sisi hatujatoa kazi, mojawapo ni hiyo kwamba yani watu wameingia hii tathnia ambao walikuwa hawaielewi. Lakini kwa mujibu wa watu na malalamiko ya kwamba yani mbona muda mrefu tumekaa kama Kadiria, na wanatupa changamoto ya kwamba nyinyi ndio waanzilishi wa hili jambo na tathnia inapotea, nini mnafanya?
Kwa hiyo tumeamua kurudi tena kama Kadiria ili kuonesha watu kwamba yani sisi tupo na tutatoa kazi ionekanwe, ili tathnia irudi katika ile hali yake ambayo tumeanza nayo kama kawaida.
Huyo alikuwa ni rais wa Almadrasatul Qadiria akichambua jinsi gani watu walivyotoka katika maadili ya utungaji wa kaswida na walikoelekea wao ambao wao wanakujua wenyewe. Sawa, ametuelezea hayo yote, na sasa nadhani watakuwa wana ujio wao wa album kwa hii shamra shamra ambayo naiona ya kutaka kuja kukufundisheni nyinyi ambao mmetoka katika maadili ya kasida na kukurejesheni katika maadili ya kasida. Tunataka atoe neno moja kwa ajili yenu nyinyi wapenzi wa Almadrasatul Qadiria.
Sisi tunasema kwamba muweko tayari katika kuipokea hii album, na tunasema kwamba albamu yetu kama tulivyokadiria, hatujisifu kwa sababu tunasifiwa. Kwa hiyo kama tulivyokadiria, tunategemea kwamba yani kuitoa kazi nzuri tu, basi mutegemee kazi nzuri inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatoka hivi karibuni tu. Ehe, kwa hiyo tuweni tayari katika kuipokea hiyo kazi. Najua kwamba Kadiria ina wapenzi wengi mashallah, kwa sababu kila mmoja ana mtu wake. Wengine wanampenda Juma Faki, wengine wanampenda Faki Mbaruku, wengine wanampenda Rashid Zungu, na wote hawa wamo katika hii album, na alhamdulillahi kwamba kila mmoja ameshiriki na ameshiriki kwa mujibu wa kile kipaji ambacho amejaliwa na Allah. Kwa hiyo tegemeeni kazi nzuri inshallah.
Inshallah. Kiongozi huyo ama rais.